Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Engineer Edson Ngabo, mhandisi mwandamizi kutoka Wizara ya Nishati. Mimi ni mmojawapo kati ya watiania walioonyesha nia kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Ileje. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka chama chetu kilitoa majina 7 katika wilaya yetu kwa ajili ya kujinadi kwa wanachama. Kwanza nichukue nafasi hii kukipongeza chama changu, kukishukuru kwa dhati kabisa kwa kuona kwamba jina langu liwe miongoni mwa watu 7 ambao tulipata nafasi ya kwenda kujinadi kwa wanachama. Ninawashukuru sana wana Ileje waliotupokea katika kata 18. Tulizunguka kata zote kwa muda ambao tulikuwa tumepangiwa na tuliona na wanachama walijitokeza wengi sana. Kati ya watu 7 wote 7 tulipata nafasi ya kujinadi. Ninaamini wana Ileje wamesikia sera zetu kwa mmoja mmoja, maana tulikuwa tunapewa dakika za kutosha kabisa za kuweza kujinadi. Ninafahamu walikuwa wanajitokeza wana Ileje wengi sana kwenye maeneo ya kampeni. Walisikia sera zetu, na Ileje ni wananchi ambao huwa hawakosei. Ukiwaahidi kitu wanategemea uwapatie, usipowapatia wanafanya yale ambayo wataamua kwenye kura. Katika kuyahakikisha hayo, ni kweli tumefanya kampeni za kistaarabu kabisa mpaka tumetimiza, ikabaki siku ya kupiga kura. Wajumbe walijitokeza kama kawaida katika maeneo ya kupigia kura za maoni, ambapo katika maeneo mengi zilijitokeza changamoto mbalimbali za kiutendaji. Kwa kuwa chama chetu ni chama sikivu, na tunachoshukuru Mungu ni kwamba chama kipo kila mahali na kilikuwa na macho, kimeona, kimesikia. Sisi kama wagombea ubunge wilaya Ileje tuna imani na chama chetu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan aliwaagiza viongozi kutenda haki, ninaamini haki itatendeka. Tunafahamu ndugu waandishi wa habari, haki huinua taifa. Ni vibaya sana kuwachagulia watu viongozi wanaowataka, bali tunategemea watu ndio wachague viongozi. Ukiwa kiongozi unatakiwa usimame kama refari, usiwe mchezaji. Kwa hiyo tunategemea kabisa kabisa kwa dhati chama chetu kitatenda haki katika matokeo yaliyotokea. Kuna aina mbili za maeneo yaliyotokea. Kuna site ambapo tulikuwa tunafanya kampeni na mtiririko mzima wa kampeni tulizozifanya, najua chama kilikuwa na macho kinaona kinachoendelea. Kwa hiyo tuna imani kabisa chama chetu kitatenda haki. Matokeo haya yaliyotoka, tunawashukuru waliotupigia kura. Na kwa kuwa chama kimeahidi kutenda haki, tunategemea hakuna kura ya mwananchi aliyepiga kura kwa ajili ya kumchagua mgombea haitapotea bure. Tunawashukuru waliotupa kura za ukweli ambazo sisi tulizipata, lakini kama kuna kura za uongo, hapo ndio haki itakapoingilia kati. Na mara nyingi kiongozi anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo sisi wanadamu tusiwapangie watu viongozi, kwa sababu kiongozi anatoka kwa Mungu, mwakilishi anatoka kwa Mungu, na tunaamini haki kitendeka, tunaenda kuipata Ileje mpya yenye matumaini. Tunategemea, niwakumbushe tu wananchi na wenzangu ambao tumefanya uchaguzi huu kwamba chama chetu kilituambia haya ni maoni ya awali.
Yamechukuliwa maoni ambayo yametoka, huku tukitegemea kwamba chama kitashughulikia matatizo yaliyojitokeza, kwa sababu yalikuwa mapungufu ni makubwa kwenye eneo letu la Ileje, kwa sababu yamesikika na yamesemwa na watu walikuwa wanaona, na chama kina macho, kitaenda kuyashughulikia ili haki. Niseme tu niwakumbushe Wanaileje wote waliopiga kura, tuendelee kuwa na utulivu katika kipindi hiki ambacho chama kinafanya michakato yake. Mpaka hivi tunapoongea mshindi bado hajapatikana, kwa sababu bado hajateuliwa na chama. Chama kinaenda kuteua mtu ambaye kinafikiri atakivusha kwenye uchaguzi mkuu 2025 Oktoba 29. Kwa hiyo tunategemea kwamba chama kitawapa watu yule ambaye amekusudiwa na Mungu, sababu hatuwezi kuwa tuna wananchi wanachagua watu unajua ukishakuwa kiongozi au ukiwa refu, tunategemea sasa usiwe na mahaba na wachezaji, waache wacheze ili uone nani anafaa zaidi. Ukipitisha mahaba tunavuka mipaka ya uongozi. Kwa hiyo ninategemea kabisa wananchi wa Ileje wote waliopiga kura wawe na utulivu. Zile kura zilikuwa za maoni ili kusaidia chama kuteua mtu aliyekusudiwa. Chama kitapitia mlolongo mzima wa uchaguzi, mwenendo mzima kutoka site mpaka siku ya kupiga kura na uhesabuji wa matokeo, na kuhakikisha kwamba tunapata yule mtu ambaye alikusudiwa, kwa sababu kila tulipokuwa kulikuwa na jicho la chama. Kwa hiyo niwakumbushe Wanaileje wawe na utulivu, tukisikiliza, tukiachia michakato ya chama kuanzia kwenye ngazi ya wilaya, itakuja mkoa, then baadaye kamati kuu itatoa jina ambalo wagombea wote tutamnadi. Sisi tuko tayari kumnadi mgombea ambaye amepatikana kwa haki. Hilo niwahakikishie, tutapita kata kwa kata kama tulivyopita, lakini tunataka haki iweze kutokea. Kubwa kuliko chote ambacho niachie wasiwasi, niwaondoe wasiwasi wananchi wa Ileje ni kwamba chama chetu kiliahidi kutenda haki, na sisi tunategemea haki itatendeka, na haki huinua taifa. Pasipo haki taifa litaporomoka. Haya sio maneno yangu, yako kwenye Biblia kabisa. Wao wawe na utulivu, wamepiga kura watulie, kiache chama kifanye michakato yake kama kilivyofanya awali. Awali michakato, kwa utakumbuka, tulikuwa 18. Baadaye chama kimeleta watu 7. Chama hicho hicho kimepeleka. Kwa hiyo chama hicho hicho tusubiri matokeo ya mwisho kutoka kwenye. Wao waendelee kuwa na utulivu, waendelee kutulia, wasikasirike. Watulie mpaka chama kitakapofanya maamuzi. Na sisi tuna imani na chama chetu. Changamoto zilizojitokeza wakati wa kupiga kura za maoni, tunasema ni kwa kweli, kwa changamoto zilizojitokeza ni za kibinadamu. Zile tunasema sio za kibinadamu kwa maana mbalimbali, za makusudi. Yaani mtu alikusudia akaonyesha mahaba, akasahau majukumu yake, akaanza kucheza mpira wakati yeye ni refa. Kwa hiyo sisi tumeyaweka kwa maandishi, tunategemea kwamba chama kitatenda haki. Kwa hiyo yale yote yaliyotokea site tumeyaweka kwa maandishi. Kwa hiyo tumeachia chama tuweze kushughulikia. Chama chetu kimeshaleta ilani. Kwa hiyo tunategemea ilani ile ndio wale wote ambao tumeshiriki kwenye uchaguzi tunaenda kuilani Oktoba. Kwa hiyo sina wasiwasi na ushindi wa chama, hasa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameteuliwa kama mgombea pekee wa rais. Amefanya mengi. Kwa hiyo tuna imani naye atapata kura za ndio za kutosha. Hata kwa upande wetu kule Ileje hatuna mgombea mwingine zaidi ya Samia. Kule upinzani haupo kwa sababu Mheshimiwa Rais amepeleka miradi mingi sana, na tunategemea kwamba kura atapata za kutosha 100%. Lakini pia wakati tunaendelea kujinadi, Kila mtu amejinadi. Kwa hiyo wananchi wa Ileje wako tayari watakuwa tayari kuchagua yule mgombea ambaye alinadi sera zake. Wasichague aliyetoa hela nyingi. Maana kama ni kutoa hela, kule hatukwenda kutoa hela, tulikuwa hatuendi kuwatawazia hela. Haikuwa kampeni ya kwenda kuwapa mishahara. Tulikuwa tunanadi sera. Kwa hiyo wao wajikite kuangalia sera zilizokuwa zinatolewa na wagombea, ili wapate mgombea yule ambaye wanafikiri kwanza atasimamia ilani ambayo ipo na kuhakikisha kwamba maendeleo ya Ileje tuliyokusudia tunayapata. Mimi niseme vurugu za Wanaileje inawezekana zimevurugika kwenye akili zao, lakini wewe kwa nje ukuziona. Ndio maana nimesema yote yaliyotendeka sasa hivi tumeyaweka kwa maandishi ili chama kitende haki. Kwa hiyo mara nyingi Wanaileje ni wastaarabu. Ndio maana nimewaambia mwanzoni kwamba huwa wanakusikiliza, ukiwaambia utawapa hiki, usipowapelekea wanafanya maamuzi kwenye sanduku. Na ndio maana nimesema wawe watulivu, na sisi tuliwaambia wawe watulivu. Kwa malalamiko tuliokuwa tunayapata yalikuwa ni mengi, kwamba hiki kinatendeka, hiki kinatendeka, hiki kinatendeka, hiki kinatendeka, sababu sisi tulikuwa site na tulikuwa kila mahali. Kwa kile kilichokuwa kinatendeka pale na yale mapungufu niliyosema tumeweka kwenye maandishi. Kwa hiyo tunategemea, tuna imani na chama chetu kitatenda haki. Kwa hiyo uchaguzi umefanyika, yale ni maoni ya awali. Kwa maana naendelea kusisitiza kwamba wawe na utulivu. Unaweza ukasherehekea leo hivi, lakini ikatokea kwingine. Ndio maana nilikuwa nawakumbusha kwamba haya ni maoni ili kusaidia chama kupata uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo haya ni maoni, na mshindi bado hajapatikana. Mshindi atatokana na kamati kuu baada ya kupitia mienendo yote ya uchaguzi. Kwa hiyo tunategemea hiyo mienendo yote ya uchaguzi inaanzia wilayani kuja mkoani kwenda kwenye kamati. Labda tu ambacho nitaka niwakumbushe viongozi wenzangu kwamba piga mahali tutende haki, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba haki itendeke. Kwa hiyo tutende haki, wasitukosanishe na wapiga kura. Yaani hili naomba nieleze kubwa kabisa, viongozi wetu kuanzia ngazi ya kata kuja wilayani, wale wasitukosanishe na wapiga kura wetu, kwa sababu wale wapiga kura wale sio ng'ombe, wale sio ng'ombe, wengine ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu, wako kule. Sasa unapoandika wewe mwenzako amepata sifuri, wakati umati wa watu walikuwa pale, hata wewe wanakushangaa. Utakosanisha watu. Unafikiri wewe unajisikiaje kama wewe umemwandikia mwenzako sifuri wakati alikuwa sifuri na kulikuwa na watu? Nianze na sisi kugeuka kuwa wachezaji, tatizo linaanza. Kwa hiyo ndio maana nimesema zangu wa Ileje, kuweni watulivu. Chama kitakapotoa jina la mwisho ndio matokeo tutakayokubaliana nayo. Wao kimeahidi kutenda haki, na sisi tuko tayari kuingia site kwa ajili ya